Najua okay, mi ni mtata, ni mbishi. Mi ni mbishi, sio mtata, mbishi. Sasa huwa nikihisi nimeonewa nakuwa na hasira mpaka nashindwa kuongea. Sasa kuna siku tulienda kula kwa watu bila ruhusa kutoka nyumbani. Mimi na cousins wangu wawili. Tuliporudi jamani tulichapwa. Lakini yule mama alituambia kuwa ameshaongea na huyo shangazi yangu ambaye alikuwa anaishi kwake. Alisema ameshaongea naye, kwa hiyo haina neno. Tena nakumbuka ilikuwa wakati wa Ramadhani, unajua harufu zile, uji wa moto moto pale, kuna zile tambi za nani, za sukari, sijui kuna kaimati pale pembeni, kuna chai ambayo imetiwa sijui karafuu na nini nini, chapati za maji, rojo la maini, maharage ya nazi, unasikia harufu kabisa. Alafu tumealikwa, alafu kwa sababu tulikuwa tumetoka tuition tunapita pale, yule mama wa Kiarabu akatuita, jamani nimeshaongea na mama yenu, njooni karibuni mje tufuturu wote. Tuingie, nakwambia tukapiga misosi balaa. Tumetoka pale na tulichapwa jamani siku hiyo. Nakwambia mimi sikutikisika wala sikutoka chozi. Nilikuwa na hasira kwa sababu yule mama alishatuambia kuwa amemwambia yule shangazi kuwa tutakula kwake. Nilizira, nikakaa hivi kimya, chapwa chapwa, tulichapa miguu. Kimya, sijatoa chozi, sijalia. Wenzangu walikuwa wanagaragara chini wakilia. Mimi niliona nimeonewa. Sasa nina mtoto wangu mmoja. Unaweza ukapiga mpaka akazimia hapo, yani wala anakuangalia hivi. Habari hana. Anyway, tuende kwenye saa ya mwisho ya Big City Breakfast. Usisahau kutuma maoni yako kupitia 0742 111 777, 0742 111 777 kwa voice note au kwa message au piga simu kabisa, tutaipokea. Kwenye saa ya tatu of course tuna dunduliza, tunataka linalokujia, na yupo pia DJ Sudi Black, na hii VituVyaNdani bado tunaendelea nayo. Good morning, naitwa Barbara Hassan.